Mjenga ua, suluhisho maradhi ya kina mama na baba. Mjenga ua ni mti unaotumiwa na mafundi ujenzi kujenga uzio katika majengo mengi. Wanapenda kuutumia kwa kuwa unapochomekwa ardhini unachipua badala yake kukauka, tofauti na ilivyo aina nyingine ya miti. Wakati wajenzi wakiutumia kwa ujenzi wa uzio, mti huu pia ni tiba ya maradhi mbalimbali ambayo jamii nyingi inasumbuka nayo. Kina mama wanakadiriwa na maumivu makali wakati wa hedhi, ambapo pia wanatokwa na maji baada ya damu, na wale wanaoendelea kutokwa na damu ya hedhi wakati muda wao umepita, mmea huu pia ni suluhisho. Namna ya kutumia kama tiba: chukua majani ya mjengaua, chemsha kwa muda wa dakika 15. Maji yake kunywa kwenye kikombe cha chai kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, na iwe siku 14 hadi 30. Au majani hayo tengeneza juisi, kunywa glasi mbili kutwa mara moja, asubuhi na nyingine jioni, kama unavyofanya kwa kunywa maji ya mti huo baada ya kuchemsha majani yake. Au chukua magome ya mti huo yakaushe kimvulini, kisha yasage au yatwange ili kupata unga ambao unaweza kutumika katika unywaji wako wa chai kwa kutia vijiko viwili, na iwe kutwa mara mbili pia, kwa sababu utaona mabadiliko. Mti huu pia unasaidia tatizo la nguvu za kiume kwa kina baba, ambako linasababishwa na maradhi ya ngiri, anemia au sababu nyingine kama kufanya kazi zenye joto kali. Kama ilivyo kwa kina mama, wachemshe mizizi pamoja au magome yake, kisha wanywe kutwa mara mbili muda wa siku 14 hadi 30. Najua utakuwa umejifunza, najua pia utakuwa umejua kitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, najua pia nimekufahamisha. Lengo kubwa ni kujua matatizo mengi ambayo wanakumbwa nayo ndugu zetu. Hii ni tu kwamba Mungu yupo nasi na Mungu ameumba mimea. Lengo kubwa ni kujifunza na kupata vitu kwa kina. Mimi sina cha ziada, nikwambie mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Dr. Mandai TV. Karibu tukuhudumie, karibu pia ufahamishwe kwa kina ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukajiweka na ukawa salama zaidi. Kikubwa usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili kupata notification za habari ambazo zote tunazipandisha. Lakini kama una tatizo lolote la kiafya, fika katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Ukonga, Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Tunajali kila mgonjwa ambaye anakuja na pia tunatibu kutumia tiba lishe na virutubisho. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine pia. Chao chao.